Karibu tena. Siku ya redio imeadhimishwa leo duniani huku kampuni ya Royal Media Services ikiendelea kujivunia vituo 13 vya redio ambavyo hutoa matangazo kwa lugha tofauti. Kadzo Gunga ana mengi zaidi.
Radio Citizen, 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 Chemichemi.
Ni baadhi tu ya vituo vya redio vinavyosikizwa hapa nchini na kumilikiwa na kampuni ya Royal Media Services, Radio Citizen ikiwa inaongoza kwa miaka 17 sasa tangu kuanzishwa kwake na mwenyekiti Daktari SK Macharia. Ila haikuwa rahisi kama ilivyo wakati huu.
Dr. SK Macharia wakati ule ikibidi afike mahakamani kuvunja ule ukiritimba wa KBC nusu ya kuonana baba na mama. Ikabidi sasa tuwe na vituo vingi zaidi. Radio Citizen ni mojawapo ya vituo vile.
Ikiwa unakuja tu katika fani hii ya utangazaji kwa kutaka sifa na hadhi, ushindani uliopo utakupiga chenga.
Wengi wakitaja redio kama kifaa kinachofikia walengwa wake mbali na karibu na kujibu maswala yanayowakumba kila uchao kwa njia moja au nyingine.
Tunafika kule mashinani na tunaangazia mambo ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida kule mashinani, kama vile tunaangazia mambo ya afya, masomo, biashara, kilimo.
Ila wengi wakijiuliza iwapo redio nia yake kuu ni kuleta utangamano, ni vipi wamiliki wake wakavalia njuga na kuingilia swala la kuleta redio za makabila tofauti.
Because you have to localize a lot of content. If you have like a Maragoli station, it has to deal with issues that are in Maragoli and empower people. Music industries. When we started the Meru station, we only had, they used to play mostly Kikuyu music. They didn't have their own industry to speak of. Today they've got their own robust music industry because they had a platform.
Na licha ya vituo takribani 300 vinavyopatikana na kusikilizwa humu nchini, mkuu wa kitengo cha redio hapa Royal Media Services anashikilia kwamba hilo ni jambo jema, kwani inatoa nafasi ya uchumi wa taifa kukua. Leo ikiwa siku ya redio ulimwenguni, maudhui yakiwa ni utangamano na kukumbatia utofauti uliopo katika jamii. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.